Na ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuko katika maziara na nafikiri kama mlivyoona katika video zilizotangulia tukiwa live, tumekuja kumzika mama yetu ambaye ni mke wake Sayyid Muhsin Sharif Albaiti, na hapa niko na Sayyid Muhdhar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdulillah ala kulli hal. Katika maisha ya binadamu, binadamu anapatikana na furaha na anapatikana na huzuni. Katika jambo la huzuni tumefundishwa sisi tuwe ni wenye kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukisema kwamba alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii ndio hali ya Muislamu ambayo katika hali zote za furaha na za huzuni anatakiwa akumbuke na adumu katika uhusiano wake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo la furaha anamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu akamzidishia kwa sababu ya kushukuru kwake kwa kupata neema. Na katika jambo la huzuni la kupungukiwa, ima katika mali au nafsi au maradhi au chochote kingine ambacho kinamletea upungufu, anatakiwa awe ni mwenye kusubiri na kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo tumekuwa katika mazishi ya mama yetu, mama ya wote. Nadhani wote waliokuja na wote wanaomjua ni mama ambaye ameishi kuwa ni mama wa watu wote, si mama wa ndugu zetu watoto wa Said Mahsen Albaiti peke yao, bali ni mama wa wote kwa sababu ya hali yake ya uchamungu aliyokuwa nao, kwa sababu ya malezi bora aliyokuwa nayo kwa watoto wake aliowazaa na wajukuu wake na vitukuu vyake na kila aliyenasibiana naye kwa karibu au kwa mbali. Ni mama anahitajika kwa sifa mzuri. Ni mfano mzuri ambao mama zetu na mamama wa Kiislamu wafaa kuiga mfano kama huu, ambao ni mama ameishi na watu vizuri. Ndio maana leo katika siku yake ya kuondoka ulimwenguni tukaona umma waliohudhuria kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya kumsindikiza na kumfikisha katika nyumba yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba raudhatun min riyadil janna. Hatuna haja ya kutaja lingine kwa sababu wema huwa wanashukia mashukio mema. Tutaraji Mola Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na awape subra kila waliokuwa karibu na yeye, watoto wake, wajukuu wake na ami yetu Said Mahsen. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe subra na ampe moyo wa kuweza kupokea hali hii ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa kwa siku kama hii ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa furaha kwa sababu ya kukumbuka mema aliyokuwa nayo mama huyu na kwa sababu ya hali mzuri aliyokuwa nayo mama kama huyu, na yeye inshallah Mwenyezi Mungu ampe siha na afya. Si kitambo, ni jana tu tumemzika mmoja katika wanazuoni wetu wakubwa huku Kenya na East Africa kwa jumla, Sayyidina Said Abdul Qadir Al-Ahdal, ambaye amezikwa jana katika sehemu ya Lamu. Mwanachuoni mwenye harakati nyingi, mwenye msimamo, mwenye himma, mwenye kutumika katika da'wa na kutumikia mwendo na nyendo za aslaf as-salihin, wazee wake wanazuoni waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia kaburi lake alifanya raudhatun min riyadil janna, na atupe badali wa kuweza kusimama naye katika kutumikia Uislamu kwa jumla na manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa kwa hasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia watu wake, watoto wake, kila aliyekuwa karibu naye awafariji na awape subra, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa badali wa kuweza kutupumbaza na kutumikia tena dini kama alivyotumikia, na atupe badala khalafan salihan katika watoto wake na kila ambaye alikuwa karibu naye insha Allah Ta'ala. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ahsante, barakallahu fik.
Nadhani imefika.
Ahsante kabisa. Naam, basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama tunavyosema kila siku ya kwamba moja katika malengo ya kuangazia mambo kama haya ni sisi tupate mauidha na tupate mwelekeo wa kidini, mwelekeo mzuri wa kufuata. Tukiangazia mambo ya harusi, huwa moja katika sababu ni kuwahamasisha watu waingie katika jahazi la ndoa tu ikiwa wamepata uwezo. Tukiangazia mambo kama haya ya mazishi, basi pia moja katika sababu ni kuwakumbusha watu kuwa kuna akhira. Lakini pia mara nyingi tukiangazia mambo ya mazishi, wataangazia wale watu ambao wameweza kufanya kazi katika jamii, kazi ya kheri, wale watu ambao ni wacha Mungu, na haimaanishi ya kwamba iwapo hatukuonesha mazishi ya mtu basi yule mtu atakuwa ni mbaya, la, isipokuwa tu tukipata nafasi ya kumwangazia mtu mwema, basi moja katika malengo huwa ni kutaka kuwahamasisha watu ili na wao pia wawe katika watu wema, na kuonesha watu ya kwamba lau kama mtu atakuwa ni mwema basi kabla hata hajazikwa watu huwa wanamlilia na kuutambua ule wema wake. Na wala jambo hili si makosa, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliliunga mkono pale ilipokuwa jeneza imepita na watu wakamtaja vizuri yule mtu, na watu wakasema kwa huyu kwa matendo yake yaonesha kuwa ni mtu wa peponi. Mtume akasema wajabat. Ikapita jeneza ya pili, watu wakamsifu vibaya, Mtume akasema wajabat. Alipoulizwa zile wajabat mbili ni za nini, akasema yule wa kwanza mulipomsifu vizuri, mulipotaja mambo yake mazuri, basi alikuwa yeye amewajibika nini? Pepo, kwa yale mazuri alikuwa akiyatenda. Ndipo nikasema wajabat, imemwajibikia yeye pepo kwa yale mazuri aliyokuwa akiyafanya na nyinyi mkayashuhudia, basi yeye ataingia peponi. Na mulipomtaja vibaya yule mtu wa pili, jeneza la pili lilipopita, basi yeye alikuwa amewajibika kuingia motoni kwa yale mabaya ambayo nyinyi mlimshuhudia akiyafanya katika dunia. Sasa yeye amewajibika kuingia motoni, ndipo nikasema wajabat. Kisha akasema nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu juu ya ardhi hii kwa yale munayoyaona kwa watu. Kwa hivyo tukiyafanya haya ni kwa pale tukimsifu mtu huyo alikuwa ni hivi, na wewe pia uwe kama yeye au zaidi ya yeye, ndio maana yake. Usikie tukasema mbona mwasifu watu fulani, mbona wewe kuwa zaidi yake yeye. Hata tusipokutangaza, tusipokuweka kwa mtandao, utakwenda kuingizwa katika janna. Kwa hivyo moja katika malengo ni hayo, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kukumbushana akhera tukiona video kama hizi, lakini pia tutukue mfano kwa yule ambaye tumeweza kumtangaza na kumpa haki yake ya sifa zake alikuwa nazo, ikiwa alikuwa akisaidia mujtamai kupitia pesa, ikiwa alikuwa akisaidia mujtamai kupitia elimu yake, ikiwa alikuwa akisaidia mujtamai kwa namna yote ile, na wewe pia ufuate mkondo huo huo na zaidi umshinde yeye. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu mwisho haswa ambapo kwamba la muhimu zaidi, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima indal maut. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Haya ndo majumba haya ya watu wa akhira, haya mnayoyaona hapa hivi sasa. Sisi twajidai tu tumesimama hapa twazungumza, hatutaki kutoka, lakini likiingia giza hapa hakuna mtu anaweza kukaa, hata kukaa ndani ya hili shimo, hata hapa juu hatuwezi kukaa mbio, hata kuna taa kuna kutie nini, hatuwezi kuketi hapa sisi. Kila mmoja atakimbia zake nyumbani, aende kakae kwenye sofa lake, aangalie TV, aende akapumzike na mke wake na AC pale. Hakuna mtu aweza kubali kuja kukaa hapa. Hatusemi ndani ya kef, ndani ya pembe nne ya kaburi. Vipi utaweza kukaa huko ndani na iwapo wewe bado hujaweza kujitengenezea taa ya kuweza kunawirisha kaburi lako? Maanake hapo ndani hakuna taa, hakuna umeme, hakuna madirisha, hakuna milango. Taa yako ni Qur'ani. Ikiwa ulikuwa ukiisoma Qur'ani kwa wingi duniani, Qur'ani ndio itakuwa nuru ndani ya kaburi lako. Mzungumzaji wako labda mwenzako, manake hakuna mwenzako kule ndani. Mwenzako ni nani? Ni swala. Ikiwa ulikuwa ukiswali, basi kila kipindi cha swala atakuwa akija mtu akizungumza na wewe ndani ya kaburi. Ikiwa ni joto, joto lapunguzwa na nini? Sadaka yako. Kwa hivyo tumewekewa yani mapambo yote ya kupamba, ya kuipamba yani kaburi lako. Yani ushaekewa, ni wewe mwenyewe tu. Almuhimu ni kwa kuanzia hivi sasa ulipambe kaburi lako. Hivyo hivyo yale matatizo yaliyoko ndani, joto la kaburi ushaekewa. Hapa duniani ushikamane na mambo fulani ambayo ukiyafanya Joto la kaburi litaondoka, dhiki za kaburi zitaondoka. Ambao
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.